Burkina Faso, miongoni mwa mataifa ya Afrika, limetangaza nia yake ya kujiunga na BRICS. Burkina Faso, ambapo rais wake amekuwa mara kwa mara akikutana na rais wa Urusi Vladimir Putin, amependelea kuwa nchi hiyo inapaswa kuwa sehemu ya BRICS Plus, huku ni kuongezeka kwa wanachama wapya wa BRICS. Na hii ni kwa mujibu wa waziri mkuu wa Burkina Faso Apollinaire Joachimson Clement de Tambela, ambaye ametangaza nia ya nchi hiyo kujiunga na BRICS wakati wa mkutano wake na balozi wa Urusi huko Ouagadougou Igor Martinov. Serikali ya Burkina Faso ilisema. Siku ya Jumatatu, waziri mkuu wa Burkina Faso alifanya mkutano na balozi wa Urusi mjini Ouagadougou, ambapo walijadili ushirikiano wa pande mbili katika nyanja za nishati ya nyuklia, uchumi na siasa. Yeye waziri mkuu pia alipaza sauti yake kwa Burkina Faso kulingana na kuingia katika BRICS ili kukabiliana na utawala wa dola na euro na kufikia biashara ya kimataifa ya haki, serikali ilisema kwenye mtandao wa kijamii. Serikali iliongeza kuwa Moscow itakuwa mwenyeji wa kongamano la kiuchumi la nchi mbili kuhusu kukuza uchumi na biashara ya Burkina Faso kuanzia Oktoba 8 hadi 11. Kongamano hilo linalenga kukuza ushirikiano wa kiuchumi kati ya Burkina Faso na nchi mwenyeji na limefanyika Senegal, Benin, Ufaransa, Canada, Korea Kusini na Austria. Mkutano wa BRICS unatarajiwa kufanyika katika siku zijazo, ambapo baadhi ya mataifa yaliyoomba wanachama yataweza kuunganishwa, ikiwemo pia ni pamoja na Uturuki. BRICS ilianzishwa mwaka 2009 kama jukwaa la ushirikiano kwa nchi kubwa zaidi zinazoendelea kiuchumi ambazo zimeunganisha Brazil, Urusi, India na Uchina, na baadaye Afrika Kusini ikaja kujiunga na kundi hilo mnamo mwaka 2010. Mnamo Januari, BRICS ilipanua wanachama wake na kujumuisha Misri, Ethiopia, Iran na Umoja wa Falme za Kiarabu. Burkina Faso itakuwa ni nchi ya nne kuwa mwanachama wa BRICS ukitoa Afrika Kusini, Misri na Ethiopia. Saudi Arabia haijarasimisha ushiriki wake, lakini imekuwa ikishiriki katika baadhi ya mikutano ya BRICS. Hata hivyo, BRICS imekuwa ikitanuka zaidi na upanuzi huo unaimarisha ushirikiano ndani ya kikundi na kuongeza uzito wake wa kijamii na kiuchumi. Kupanuka kwa BRICS ni hatua mpya katika kusisitiza msimamo wa BRICS katikati mwa ajenda ya ulimwengu. Lakini pia kutanuka kwa BRICS mnamo tarehe mosi Januari mwaka 2024 ni ili kujumuisha nchi tano mpya kuliashiria hatua mpya katika kuibuka kwa umoja huo kama umoja wenye nguvu ya kiuchumi na kisiasa duniani. Baada ya kuanza kama kifupi cha kiuchumi na kifedha, BRICS, Brazil, Urusi, India, Uchina na Afrika Kusini, polepole imebadilika na kuwa kundi rasmi la kisiasa. Tangu mwaka wa 2009, wanachama wake wanne waanzilishi ambao baadaye walijiunga mwaka 2011 na Afrika Kusini wamekutana rasmi katika mikutano ya wakuu wa nchi na serikali. Katika mkutano wa 15 huko Johannesburg mnamo tarehe 22 hadi 24 Agosti mwaka 2023, BRICS ilifikia hatua mpya kwa kualika nchi zingine sita zinazoinuka na zinazoendelea ikiwemo Argentina, Misri, Ethiopia, Iran, Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu kujiunga kuanzia tarehe 1 Januari ya mwaka huu 2024. Upanuzi wa BRICS Plus, kwa maana BRICS mpya, imeongeza uzito wake wa kiuchumi na kisiasa duniani, na kulingana na azimio la Johannesburg katika mkutano wa 15 wa BRICS wa 2023, imesema itakuza ushirikiano, mshikamano na ushirikiano mwingine wa kimkakati katika masuala muhimu katika jamii za wanachama wa nchi hizo za BRICS, na lengo lao ni kuhakikisha uchumi unaimarika kwa kila taifa, lakini pia hali ya usalama katika maeneo yote unakuwa kwa kiasi kikubwa. Hata hivyo, unaipa BRICS uzito mkubwa wa kiuchumi na kidemokrasia na ina uzito mkubwa wa idadi ya watu na kiuchumi. Hata hivyo, inasemekana kwamba idadi ya watu ambao ni wanachama wa BRICS huenda ikachukua zaidi ya asilimia 46 kwa idadi ya watu wote ulimwenguni ikilinganishwa na asilimia 10 ya kundi la G7 ambalo linaunganisha Marekani, Kanada, Japan, Uingereza, Ujerumani, Ufaransa na Italia. BRICS tayari ilichangia sehemu kubwa ya pato la taifa kuliko G7 Ambapo ni 31.6 katika usawa wa nguvu ya upanuzi na ununuzi PPP mnamo mwaka 2022. Upanuzi umeongeza hisa hii hadi zaidi ya theluthi, karibia asilimia 35.6 mnamo mwaka 2022, lakini China bado inashikilia nafasi kubwa ndani ya kundi hilo na ni kutokana na kuwa na idadi kubwa ya watu ulimwenguni ikiwa ni pamoja na India. Kadhalika inachukua asilimia 52 ya jumla ya pato la taifa katika PPP ambayo ni sawa na uzito wa Marekani ndani ya G7. Pengo kati ya BRICS na G7 linatazamiwa kuongezeka kutokana na ukuaji imara wa uchumi katika nchi zinazoibukia. Kulingana na utabiri wa shirika la fedha duniani IMF, BRICS Plus itachangia asilimia 37.6 ya pato la taifa la dunia katika PPP ya mwaka 2027 ikilinganishwa na asilimia 28.2 kwa upande wa G7. Mtazamaji, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni kwamba Burkina Faso sasa imeamua kuwa mwanachama wa BRICS Plus na sasa itakuwa ni mwanachama wa nne kutoka katika mataifa ya Afrika ambayo kama itajiunga rasmi katika mkutano ujao wa mwezi huu. Una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii ikiwa bado hujafanya hivyo. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Dam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.